Rahmatullahi wa barakatuh. Jambo la kwanza kabla ya kuingia katika uwanda wa masuala ni kuwashukuru nyinyi jamii ya watu wa Mombasa na hususan waliokuwa taklifu juzi wakafika na leo wakafika, na wenye udhuru ambao kwamba hawakuja na ambao kwamba hawakusikia na ambao kwamba pia hawakuja pamoja kwa wamesikia, pia nawashukuru kwa sababu ni takrima kubwa na ni deni yulangu kutokana na nyinyi ambao mkilingana na mimi ni ndugu zangu, mkinizaa mimi ni kama baba zangu, mkiwa wadogo wangu ni kama watoto wangu. Kwa nyote jamia nawashukuru na jaza yenu mtalipwa na Mwenyezi Mungu. Na hapa tutaulizana masuala si ya mzozo, si ya uhasama, si ya kuingia chuki ndani. Masuala mazuri tuulizane ambayo kwamba ya sawa sawa, bali mimi si yainaki nikanena ilmu zote duniani naziwa mimi, nitajibu kiasi cha Mwenyezi Mungu atakaponifungulia. Wama tawfiqi illa billah. Mwenye swala lake. Lakini nawaambia neno moja, kaseti imezopotoka walikiuliza maswali alikuwa sauti ndogo haisikiwi. Watu wote wameahidi mwenye kuuliza swala aulize kwa sauti mahali ambapo kwamba itasikika sauti yake, ndio itakapokuwa raha na ndio itakapokuwa tamu, au sio bwana? Basi nimeomba kwa hisani tuweni watulivu. Ni maneno ambayo kwamba ya kisawa, haki haigombani, haki haina mzozo. Ukimwona mtu amefanya mzozo, huwa hakupenda haki, amependa utesi, amependa fitna, amependa balaa, au sio?
Naam.
Niulizani, lakini sio kama juzi watu watano sita waulize pamoja, itakuwa maana yake siwezi kitakujibu huyu huona huyu hajibiwa, kitakumjibu huyu huona huyu, na hitomkinika kwa nimejibu kitita kwa pamoja. Naulize mmoja mmoja kwa taratibu. Ngoja ulize kwanza. Ulize swali lako.
Kuna mtu amenituma kumuuliza Said Ahmad habari ya masharifu. Yeye yuko hapa hapa lakini hataki kujulikana. Kwa hivyo amenituma mimi kumuuliza hawa masharifu wako, hawa masharifu watokamana na nani? Basi kwa hivyo ataijibu swali Said.
Ndugu yangu Said Ahmad Badawi, mtoto Said Muhammad Al-Husaini, mwanafunzi wa baba yangu, ameniuliza suala kwa kuwa hawa masharifu wako na kiwa wako kutokana na nani? Nimelihawilisha suala hili, nitalipeleka kwa Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, atatujibu. Mimi nimekuja hapa sikuchukua vitabu, lakini vitabu hiko kitabu taka kuwatajia kiko madukani hapa. Mtu anatafuta kitabu kinachoitwa Wakeze Mtumi Wakubwa na Wanawe, kupita ukurasa 30 ni ikhtilafu ya chapa 80 30 au mwingineo, naangalie hapo ataona kwa kifupi. Amenena masharifu ni hawa waliotokea kutokana na Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein, wajukuu wawili wa Mtumi, ambao kwamba mama yao Bibi Fatma, na mtu amezosema kwa kuwa wote waliouliwa katika vita vya Karbala uongo, hawajauliwa wote, waliouliwa baadhi yao tu. Na kisa amekwenda mpaka amesema wako mpaka siku ya Kiyama. Na kisa amekwenda kusema na juu la kuuawa hivi mpaka leo wapo, kana kwamba zile damu zao ndizo zinazozidi kupalilia. Akiwekacho Mungu binadamu hawezi kukiondosha. Ameendelea kusema na masharifu ni hawa walioko kwetu na Afrika ya Kaskazini na bara Arabu, hasa Hadhramut. Tafadhali mtu aende kanunua, mimi nazo amo, nenda kanunua kitabu hiko na andike, andikani Wakeze Mtumi, Wakeze Mtumi wakubwa na wanawe.
Mko tayari kuandika? Wakeze Mtume wakubwa na wanawe. Kitabu cha pili cha Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, jawabu la masuala ya dini, namba ya pili. Imekwisha kuzengia dukani hapa, hakuna sababu vitabu ziko Lamu, mimi nimezipata hapa. Kirefu. Aliulizwa hapa hapa Mombasa habari ya masharifu, na akasema hapa hapa habari ya masharifu kuwa wako masharifu. Na hakuna Muislamu asoitakidi kwa Sayyidina Mahdi au Kiswahili tena Sayyidina Mahdi atarudi, atakuja duniani. Na Mtume alimweleza Sayyidina Mahdi kwa kuwa jina lake ni kama langu na la babake ni kama la babangu, na ni kizazi cha Bibi Fatma, atatokana na Sayyidina Al-Hasan au Sayyidina Al-Hussein. Je, Sayyidina Mahdi amekusha kuja?
Haja
Ikiwa wamekufa masharifu hakuna tena, watafufuka wamzae Sayyidina Mahdi?
la
Haya, jawabu la wanazuoni kama kina Sheikh Ali bin Hemedi na wengineo ambao walomjibu Mirzai kwa kuwa alidai Mahdi, kaambiwa Mahdi ni sharifu. Je, hawa matatari nao ni masharifu? Yafahamika vipi? Atapokuwa Sayyidina Mahdi ni nani? Ni sharifu. Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi alipoandika tarjama, yani tafsiri ya Barazanji, alitia nasaba yake, katia nasaba yake ni sharifu katika nasra ya kina Sayyidina Al-Hasan. Tukuzie hapa, ikiwa hamsadiki ndio niwaonyeshe. Na hapo mwenye Barazanji ni mtu wa karne za karibu, basi kama zimekwisha tangu huko angalipatikana mwenye Barazanji kwa sharifu, basi na mangine na mangine. Haya, naulize mtu mwingine swali au hayatosheka?
Kuwa mtu akiwa mamake sharifu, sasa mbona hali sharifu?
Au ameenda mbona mama yake mtu akiwa ni sharifu yeye hali sharifu? Jawabu twajibu, Mtume Muhammadi unayo mambo mahsusi yalihusishwa yeye. Aliponena kullu nasabin, kula nasabu huwa kwa upande wa baba, ila nasaba yangu kwa Fatma itakuwa manake mimi ndiye nasaba yake. Hili amehusishwa Mtume. Sasa huko mwenye kuinua mkono kunena kwa Mtume hana mambo yamehusishwa yeye peke yake. Soma Qur'ani katika Suratul Ahzab, khalisatun laka min duni almu'minina, jambo la kuhusu wewe peke yako pasina Maislamu kuishiriki ndani yake. Mtume una mahsusi, na kama wataka kujua mtume wake ni wangapi,
Kisha
nainua mkono anaambia na mimi nami baada ya wane kama watu naweza kumfuatia mtume nganka wana saba na basi na mengine tena. Hili ni hadithi yake mtume. Na hapo hapo katika maisha ya Nabii Muhammad, nafikiri ni ukurasa wa 14, mtu anaangalia habari ya Hassan na Husaini, maisha ya Nabii Muhammad munayo nyinyi, sio? Munayo ya Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, munayo?
ya Sheikh
Munayo yauzwa hapo. Mena kule alipokikaa mtume alimweka Sayyidina Al-Hasani paja lake la kulia, Sayyidina Al-Husaini paja lake la kushoto, akinena hawa ndio maua yangu, ndio wataka kuendeleza nasaba yangu. Amezoponena ataendeleza, wataendeleza nasaba ya mtume, imekuwa nasaba ya waleni ya nani?
yake
Hawa ndio wataka kuendeleza nasaba imekuwa yangu. Sasa imekuwa nasaba ya leni ya nani? Mtume. Mungu ametuambia wama ataakumur rasulu wama nahakum anhu. Basi mtume ametotea hilo kwa maana yake ameambia Al-Hasan na Husaini ndio watakuendeleza nasaba ya mtume. Tafadhali mtu nanunue kesho maisha ya Nabii Muhammad yanezetele madukani hapa, angalia katika habari kina Al-Hasan na Husaini kitoyaona kesho. Tafadhali naye kwa swali Abdullah Taib anaambia ni mrongo.
sasa kutokuwa sharifu ule kutokuwa sharifu wala na mama sharifu ndio hoja yao.
Hii ni mahsusi ya Bibi Fatma kwake yeye. Kisa huwa ni kila mtu kwa sababu namna yake. Hii ni maana yake imeonyesha mtume ni mahsusi ya Bibi Fatma kwa nani? Kwake yeye, si kwa kila mtu. Sababu kuna kitu kina mahsusi. Niwaambie mimi, sisi ni nasaba ya nani? Sote ni nasaba ya nani?
Adam
Tulipatikana namna gani?
wa Hawa
Hawa ni mtoto wa nani?
wa Adam.
Mtu ufaa kumwingilia binti yake kisa nasaba gani yake? Ha? Ni mtoto wa Adamu. Kisa Adamu kamwingilia binti yake, tukazawa sisi. Kweli mtu yoyote kina kimwingilia binti yake kizawa huwa ni mtoto wake, nasaba ni yake. Huoni basi Mwenyezi Mungu na makhsusi ya mambo.
Tayeb, dhahir.
Ndoko huko mwenye swala, maanake kama namnamzania mwanangu ili ipate kusikika, maanake watu wametia lawama. Umefahamu mwanangu, sio? Haya.
Mimi nauliza na Nabii Isa amekufa au yuko hai?
Ama katika hadithi ya Sahihi Muslim ambayo kwamba Sheikh Al-Amini pia ametia kumwonyesha Mirzai kwa Mtume amenena Nabii Isa atateremka yula mabawa la malaika kwenye mnara mweupe ulioko mashariki, upande wa mashariki ya Dimishki, yula mabawa ya malaika baina maharwadataini, takuve nguo mbili ya yuna ya tini za mandano. Inna Isa yanzilu, Nabii Isa tateremka yula mabawa ya malaika katika mnara mweupe upande wa mashariki ya Dimishki, na atakuwa ye baina maharwadataini, baina nguo mbili za mandano, uve nguo moya yutini ya mandano na yuwe mandano. Sahihi Muslim ndio mizota maneno hayo. Sahihi Muslim ndio mizota maneno kama hayo. Basi kwa sababu ya hilo masuni sote na wengineo na wengineo tukubaliana Nabii Isa uhai kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wala mtu asiseme mtu takuwa hai mpaka sasa. Ashabul Kahfi wa hai wa hai, malaika hulanni wa hai wa hai. Basi mwezi wa kufanya hili si mwezi wa kufanya hili. Mwangalie mtoto ndani ya matumbo. Mtoto ndani ya matumbo uso wake huwa nyuma ya maungo, huku huwa kuna maungo. Maungo tofahamu sio? Lakini kiamu mimi ha?
Ndio hapa.
Sababu kama alikuwa ameelekea huko zile minyaranyara yake ya mikono ya maguu yangalikatakata zile chango za ule mama yake. Mwenyezi Mungu humwelekeza uso huko. Na yeye umo ndani ya gani? Fi dhulumatin thalathi. Umeweka magiza matatu ndani ya Qur'ani. Giza la kwanza ni ile kama nguo vao. Giza la pili umo ndani ya uzao. Giza la tatu umo ndani ya matumbo. Una oksijeni gani ya mgia mtoto ule? Mjibuni. Una mama yake gani amnyonyeshao? Nijibuni. Una hikima gani ambayo kwamba aweza kujua mtu vuta chakula kale sokoni? Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala humlisha kutoka kwa ule utosi wake ule unapopiga piga hapa, ndio hulishwa kule ndani ya matumbo kutokana na zile damu damu za mama yake, ndio chakula Mwenyezi Mungu hukitengeneza akalishwa katika utosi. Hono ni uwezo wa nani? Wa huwa bikulli khalqin alim, kwa kila umbo Mwenyezi Mungu ajua. Si kazi kwa Mwenyezi Mungu wala si ajabu kwa Mwenyezi Mungu wala si ukanushaji kwa Mwenyezi Mungu. Kunena kwa Mwenyezi Mungu hawezi kumweka Nabii Isa mpaka wakati wa kuteremka atateremka. Mtu akikanusha kudura ya Mwenyezi Mungu atakuwa kafiri, au sio bwana? Mwenyezi Mungu ni mweza kula yambo. Na madhali as-sadiqul masduq Nabii Muhammad ametuambia, basi tumemsadiki Nabii Muhammad. Na sisi tumeona mfano wa Ashabul Kahfi, au hatuamini Ashabul Kahfi kwa balele mpaka sasa? Tuamini kwa nafsi ya nini? Ya Qur'ani. Basi tunajua Mwenyezi Mungu ni muweza kila jambo. Mimi hii ndio itikadi yangu, nimeshika hapa. Mwingine kuna itikadi yake nini yake ni shauri yake. Naam.
Mimi naona sasa kuna mzozo wa tarawih, kuna rakaa 8 na kuna rakaa 20 na rakaa 20. Sasa kwa hakika mzozo huu umetokea wapi na ukweli uko wapi?
Tayeb. Bwana huyo ameuliza kuna mzozo wa tarawehe baina raka 20, baina raka 8, iko baina raka 10, iko baina raka 6 30, iko baina raka 40, zote ziko. Umetokea wapi? Mimi simkatazi mtu kiswali raka 8, namwambia sawa. Simkatazi mtu akiswali raka 10, namwambia. Simkatazi mtu akiswali raka 20, namwambia ni sawa. Na ndio amezoea Sheikh bin Taimia. Lakini ukiwa unataka kumfuata mtume, tawafunulia sasa hiyo ibara ya Sheikh bin Taimia. Amekwambia hiyo raka 8, kila raka moja alikiswali kwa Suratul Baqara na Suratu Ali Imran na Suratul Nisa mtume. Sasa ukimfuata idadi, umfuata kisomo, umemfuata Hizo rakaa 8 alikiziswali Mtume zalikuwa ni kwa Suratul Baqara na Suratu Ali na suratu sio iko hapa au ziko kule,
Imran. Sema
zipi zitabu zingine. Kwanza nielezee kitabu hiki kimetungwa na Shekhe Muhammad Ali As-Sabuni, ustadhi wa koleji ya sharia na darasa zote za Kiislamu katika chuo kikuu kiitwacho Ummul Qura Makkah al-Mukarram. Umeona? Kwenye ukurasa 120 fungua. Waqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi al-juz' al-awwal min al-fatawa, amenena Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika juzu ya kwanza ya fatawa yake, thabata kumithubutu anna Ubay bin Kabi, kwamba Ubay bin Kabi kana yaqumu bin nasi, alikisimama na watu 20 rakata, akiwasalisha raka 20 fi Ramadhana, katika Ramadhani, wayuwatiruna, akifanya witru bi thalathi, kwa raka tatu. Faraa kathiru min alulama, wakaona ungi wa wanazoni annahu huwa sunna, kwamba hiyo ndio sunna, liannahu, kwamba hakika ya yambo kama alisimama bwana Ubay sahaba wa Mtume baina almuhajirina wal ansar, baina muhajirina na ansar, walam yunkiru munkiru, ala hakuna yoyote alokataza. Wastahaba akharuna 39 raka, wengine wakasuni wakapendezwa na raka 36, binaan kwa kujengea ala annahu amalu ahli almadina alqadim, kwamba ndio namna walikiendelea watu wa Madina wakale. Waqala taifatu minena bukundi 13 raka, raka 13, watarabu fihi, wameshindana ndani yake, lima thabata min sunnati alkhulafai rashidina, kwa namna imezothubutu katika sunna ya khulafai rashidina ni zile 20. Wa amalu almuslimina, amali ya Islamu ambao kwamba wakati wa Madina wangelifanya hizo. Wasawabu, na liyo sawa, anna dhalika, kwamba hizo jamii zote hasanu ni mzuri. Tumefahamu? Kama nasa ala dhalika al-Imamu Ahmad, kama namna amezoeleza wazi wazi kwa hilo Imamu Ahmad, wa annahu lam yuwaqqat fi qiyami Ramadhani adadu, hakukuwekwa katika Ramadhani kile kisimamo cha idadi maalum, takazo ataswali mpaka siku cha mfahamu. Wa hina hivi, na wakati huno, fayakunu takthiru rakaati, kuswali raka nyingi, wa takliluha, na kuzifanya chache, bihasbi tawli alqiyami wa qisarihi, ni kwa namna kiamu chako ukitwawilishe na ukipunguze. Fa inna nabiyya, kwamba Mtume salam kana yutilu alqiyama, alikitawilisha kisimamo billail, hapo siku, hatta thabata, mpaka paka thubutu. Angaliani wana ndugu zangu hapa, alo kutokana na Mtume fi sahihi, katika hadithi iliyo sahihi Ibn Taymiyyah huyo, annahu kana, kwamba Mtume alikuwa yaqra fi rak'ati, alikisoma katika raka moja bil Baqara wa Ali Imran wan nisa wasat nisa. Sasa mkifanya raka nane mwataka kumfuata Mtume na sura zisomeni hizi,
usije swali mtu
msiwe mkono wa kulia mumemkamata Mtume, mkono kushoto mumemkamata Sina Umar, itakuwa mudhabdhabina baina dhalika, la ilaha ulai wala ila haulai. Sasa si wakatazi ikiwa mwataka hiyo sunna ya Mtume, na huyu ni Ibn Taymiyyah na ukurasa wake, bende ukaangalie juzu ya kwanza ukurasa wa 148, ukurasa mpaka na ukurasa wa 191. Ibn Taymiyyah wamuita Sheikh al-Islami aliwasisi ni madhhabi hayo kaishikie wao, na huyu mzokitunganya na huku tena menena nini Qudwatuna alharamani sharifan, kifuato chetu ni haramu mbili ya Maka na Madina, tukufu mbili. Qudwatuna nahnu almuslimina, kifuato chetu sisi Maislamu, alharamani, haramu mbili, sharifani, tukufu mbili.
Almasjidul Harami, msikiti wa Haramuni, alladhi ambao kwamba jaalahu Allahu, ameufanya Mwenyezi Mungu qiblatan limasajidil muslimina, ndio qibla cha misikiti ya Waislamu, fi mashariqil ardi wa magharibiha. Wa qala nakani rabbul izzatu fihi inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa huda lilalamin. Na akanena msikiti wa Mtume ambao kwamba alladhi usisa ala taqwa, na akasifu Mwenyezi Mungu kwa watu wake kwa neno lake mpaka imekwenda. Sasa hakuuliza huyu, fakam tuadda fihi ma salatu tarawih, za swali ngapi ndio misikitini hii swala tarawih tangu min ahdi sahaba, tangu wakati wa masahaba ila zamani na hadha, mpaka zamani zetu hizi. Alaysa tuadda, haikuwa kwa swaliwa fihi ma ndani yake as-salatu 20 rak'ata, kwa swali raka 20. Wahumani misikiti miwili hiyo qibla masajidi almuslimina, ndio qibla cha misikiti ya Waislamu. Je, nikwambia nitaambia kwa Kiswahili itakuwa marefu. Yaweza kuingia katika akili kukusanyika Maislamu katika jambo la munkari lenye bid'a katika mambo ya dini, wanyamaze ndani yake wanazuoni wa huko Maka na wa Madina na fukaha wao na wenye hadithi zao na wao wenyewe wawemo, kupita masiku na nyaka. Kisa huko mikwambia mimi nimeishi niko ndani miaka 20 ndani ya Maka, haramu ya Maka, hata siku moja hakuyaswaliwa tarawih ila rakaa 20 kwa imamu, na kikomo imamu tuswalisha rakaa 3 za witru. Kisa amekwambia na Misri vile vile, miji ya magharibi ya ule ule, Pakistani ya ule ule, na kwingineko huko mji mikubwa Sham kote kuswaliwa namna hii raka 20 na pamoja raka 3 witru. Na takao hiki kitabu na tafadhali naagizie na tafadhali akinunue achangalie, au kiwa mtu ataka kwa kukitwalii kesho, mbona mengi homo ya kuvunda ambapo kwamba angalie haya. Sayyidina Umari Mtume ametuambia iqtadu billadhaini ba'di Abi Bakari wa Umari, iqtadu billadhaini ba'di Aba Bakari wa Umari. Katika nahwu namna mbili waweza kusoma hiyo, kumfahamu. Wafuateni watu wawili watakao kusimama baada yangu, mfuateni Abubakari, Sayyidina Abubakari, mfuateni Sayyidina Ali. Hivyo tukimfuata Sayyidina Umari tumefuata amri ya nani? Ikalikuwa tumfuate nani? Hivi Mungu alituambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Tukimfuata mtume huwa tumemfuata nani? Na hivi mtume alituambia ufuateni hao, tukimfuata huwa tumemfuata nani? Kisa kwa jumla, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidina almahdiyina allu alaiha binawajidhi, lazimisheni mfuate suna yangu na suna ya khulafai rashidina wenye kuongoza. Tena allu alaiha binawajidhi, umeni kwa meno barabara. Huko kuuma ni kuwata nkushika. Hapo tutakapokuwa mfuata Sayyidina Umar tumefuata amri ya nani? Kwani kama mtume aliwa hawenzi geugeu, angalituambia fuatani suna yangu. Lakini tangu alipotupa amri moja kwa moja ni kuyua hawa hawatakuwa zigeugeu, watafanya mambo kwa namna. Hapa imetiwa katika kitabu. Maana ya Sayyidina Umar kufanya raka 20 ni alipoona wakati kama huu kama baada ya mtume, manake ni wakati wa mashaka, watu hawatoweza, maswahaba mpaka alikijiziwilia namna ni kwa simbo kuswali katika hizo, basi akapunguza, akazidisha raka, akapunguza kisomo. Huku kusoma sura ndogo ndogo katika tarawih ni Sayyidina Umar. Sasa mkitaka kuswali swala ya mtume, kula raka soma ni Suratul Baqara na Ali Imran na Nisai. Mkiswali yeo tarawehe na watu wakajizibilia, kesho tabaki ni kibula.
Sasa sisi swala hii nitaka kuuliza, maana mimi naanza kusikilia muhadhara huu na sana nimesikia ilikuwa kwa muhadhara yuzi miwili mitatu, basi sifahamu ikiwa swala hii nataka kuuliza imetaika hapo, basi ya jamaa wamesikia.
Yozi.
La kana kuitaika na mushkili, na mushkili ya kunuti, na mushkili kwanza kunuti na kunuti alfajiri ya kukuza na kunuti kwa kuwa kabla rak'ate kabla rukui, basi na mushkili ya kitu.
Haya. Haya. Kunuti alfajiri. Katika naam. Haya. Katika Al-Adhkar ya Imamu Nawawi amenena kwa riwaya ya Bwana Anas bin Malik, ma zala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yaqnutu fi salati al-fajr hatta faraqa ad-dunya, hakuwata mtume katika swala ya alfajiri, kwa kifupi tafsiri, mpaka amekufa.
Tini yeye Imamu Nawawi imesahihisha. Tini al-Arnuti mwanachuoni wao hao wapingao, kwa kuwa manake ameonyesha si sahihi, lakini ni hasan. Mtu atakaye katika al-Adhkari angalie maneno hasan, na wanazuoni wa hadithi wamenena al-hasanu biqismaihi kasahihi fi jamii al-ahkam. Hasani kwa zigawanyo ziwili, hasanun li dhatihi, hasanun li ghairihi, kama sahihi katika hukumu zote. Na kuna wengine ambao kwamba hunena tutataka ya mtume tu, umesikia jamaa? Lakini kisa ukwambia tunataka hadithi sahihi, bali walobuni kwa kuna hadithi sahihi na hasani, dhaifu, maudhuu, maqtuu, marfu, mu'anan, mu'annan, mutalif, mukhtalifu, muttafiq, muftariq, mfahamu, musalsali, mursali, mudallasi, gharibu, mutaribu, famudabaji, mudaraji, na zigawanya zote hizo aloziweka ni mtume wanazuoni.
Wanazuoni
Hivyo mtaposema tunataka hadithi sahihi, mwifuate la nani?
la watu
La watu. Kwani mtume alinena hadithi kisa kana hadithi hii nimezoisema si sahihi? Waloweka musalahi hadithi ni wanazuoni, ndio walionyesha kuna sahihi kwa zigawanyo zingapi? Sahihun li dhatihi, sahihun li ghairihi, hasanun li dhatihi, hasanun li ghairihi, dhaifu ishtadda dhufuhu, dhaifu lam yashtad dhufuhu, dhaifun bil marra, na zinginezo na zinginezo waloweka ni wanazuoni. Hivyo katika madhhabi yao wakionyeshwa hadithi lazima wasalimishe, wakinena si sahihi wamefuata wanazuoni, wakinena dhaifu wamefuata wanazuoni. Alozua Nzama Hurmuziu mwanachuoni. Sasa utakuwaje wanena hataki wanazuoni kisa zile ale za wanazuoni zitumia nao?
ajabu.
Tumefahamu hapo? Haya, mwenye swala lingine umetosheka bwana?
Haiyaita kunuti
Anna kunuti. Naam,
Kunuti, lakini kunuti kabla na ile kunuti kabla rukuu.
hadithi ziko mbili, kabla rukuu na baada rukuu. Imam Malik imeshikia kabla rukuu, Imam Shafi imeshikia na zote. Haya, na hapa Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi huyu asema sunna kubwa za swala kabla hukuswali, kuadhini na kukimu swala. Sunna kubwa ndani ya swala, atahiyatu ya mwanzo, kunutu ya swala alfajiri, kusema Allahumma hadina fi man hadaiti mpaka mwisho. Hiki kimituni mtungaji Sheikh Abdullah Saleh Farisi, kadhi mkuu wa Kenya, kubwa Kenya. Yeye amenena suna kubwa za ndani
ya swala
ni atahiyatu atashahudi ipi nani ndani ya nini swala alfajiri hiki bwana, na nitazitoa hapa hiki kimoja bwana.
awali na kunuti
Bwana mimi hiki kimoja hiki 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 ha hiki tazinunua zingine, tazinunua zingine.
wewe umeharibu bwana, watu wengine hawatapata mwenye kimoja
Haya, Tutazinunua. Haya.
eti kimoja tena
Kesho tukiwa hai, nimewaomba muulizeni huyu, tutazinunua hata kama 200 hata kama 300 tuwape mtungaji Sheikh Abdullah Saleh Farisi. Sasa basi nawauliza Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi twatishwa mara kwa mara. Sikizani ndugu zangu, katika ukurasa wa 6 16 hii hapa ndio mtaiona ukurasa haya. Sikizani ndugu zangu, si tuambiwa hakuna mwanachuoni kama Sheikh Abdullah, sababu umetunga tafsiri ya Qur'an, wengine hawayatunga. Sasa kitoka mwanachuoni mwingine kamtolea makosa, imefaulu ni kwa mwanachuoni mkubwa kabisa huyu, amekuwa tolea makosa tena sio kwa mwanachuoni. Mwanachuoni mkubwa atakuwa ni upi? Sio mtoto makosa. Sababu huyu si jambo la ijtihadi hili, na ina suna kubwa. Suna huanza nani?
za Mtume
Hiyo suna tu itaka ikiwa kubwa, si karibu ya faradhi hiyo. Suna kubwa ya ndani ya swala. Na madhali nituambie Sheikh Abdullah suna kubwa za ndani ya swala, Sheikh Abdullah hatomsingizia mtume au tamsingizia? Ni lazima kwa ameona wasichokiona wengine. Ikiwa wewe daraja yako ya elimu yako haiyafika au Mungu hakukubahatisha kupata kitabu kilicho sahihi ambacho mtakikubali, Basi wewe usimtolee makosa Sheikh Abdallah kwa wewe kusikilia kiwango hiko. Yeye na suna kubwa, atawapoteza watu kwa suna ya Mtume, abatie motoni. Na yeye aingie motoni amsingizie urongo Mtume. Man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maqadahu minan nari. Yeye ni lazima ameipata suna kubwa. Basi hii na kiko na kitabu cha Sheikh Al-Amin kiko hapo amezingia sikupata pia mimi ni sunna hii kunutu mitia Sheikh Al-Amin bin Ali mitia. Basi Sheikh Al-Amin bin Ali, Sheikh Abdullah Salih Al-Farsi nyamuamini. Naam.
La tatba'u al-janaza bi sautin wala nar. Hakutaka kuchukuliwa kwa la ilaha illallah.
Bwana huyu amenambia hadithi la tatba'u al-janazata bi sautin wala nari, yani msitukuweni jeneza kwa sauti wala kwa moto. Tumefahamu
Tayeb.
hadithi hiyo. Na kuuliza kwanza, wewe rawahu nani? Abu Daud, au sio? Ndio, sio? Nyinyi mmezosoma hata vitabu za Sheikh Al-Amin zile rawahu gani? Abu Daud. Basi nimemuomba mtu atukue ile sunani ya Abi Daudi yenyewe, mimi naangalia kama niko amu, aiangalie sanadi yake, imeambiwa an rajuli min ahli almadina an abihi, imepokewa mtu wa Madina amempokea babake. Hivi katika hadithi ni majuhuli si majuhuli?
Majhuli, hajulikani,
Watu wa Madina kuna wengi, kuna maswahaba, kuna na wanafiki. Wapi wa wanafiki? Wa Madina. So hadithi ikiwa majuhuli mmoja tu haifuatwi. Itakuwa yeye imepokewa mtu wa Madina na imempokea babake, yeye majuhuli na babake.
majhuli.
Na hadithi hiyo hiyo mtu anaende kasome sherehi ya Sunan Abi Daudi iitwayo Aunul Maabudi, kwenye hadithi hii ataona Saadul Qatani amenena hadithun la yasih. Hadithi hii ende kasome katika sharhi ya Zurqani, Said Muhammad Zurqani, yule Muwatta juzu ya pili ukurasa 11 amenena Saadul Qatani hadithun la yasih. Hadithi nini? Mtu aende kasome katika Adhailu ala al-Baihaqi, utaambiwa hadithi hii kuna mudallas Thabit bin Umair. Katika ndani ya hadithi hii kuna Thabit bin Umair. Thabit bin Umair ni mudallas, mzuaji urongo, toa sifa sokuwemo akampanga mtu. Hadithi ikiwa kwa mudallasi mmoja ufaa, ikiwa kwa majuhuli mmoja ufaa, majuhuli wawili na mudallasi mmoja. Na kiwa wataka kumuyua Thabit bin Umairi uko namna gani, rejea katika Mizanul Itidali ya Hafidh al-Dhahabi, ambaye kwamba ni mwanachuoni ashakizao, yeye ndiye amezomshakiza huyu Al-Hakim katika Mustadrak yake, mchuoni mkubwa huyo ambaye kwamba mwenye elimu za hadithi. Hawakukubali wanazuoni haya, angaliani basi. Ukisoma hadithi hiyo utaona zada amezidisha mwanachuoni mmoja hapo katika ndani yake amenena wala tamshu baina yadaiha, zada Harun katika wale wenye sanad, wala tamshu baina yadaiha. Hadithi haikukoma hapo, meambiwa hapo katika kitabu hizi ukatwa katika hiyo Sunan Abi Daud, msiendeni mbele ya jeneza. Na katika hadithi hiyo hiyo Sunan Abi Daudi, ukienda ukiangalia hadithi nyingine imekwambia Mtume Muhammad, Bwana Abubakar Siddiqi, Bwana Umari, Bwana Uthmani wakifuata jeneza walikuwa mbele ya jeneza. Hadithi imekwambia msiende mbele ya jeneza. Ukisoma Sahih al-Bukhari imekwambia Mtume Muhammad na Bwana Abubakari na Bwana Uthmani walikuwa mbele ya jeneza. Mtume awaambia watu msiendeni mbele ya jeneza, yeye ile ndio daima dahari hukaa mbele ya jeneza pamoja na maswahaba hawa. Imepingana na Bukhari, imekuwa si hadithi sahihi si lolote, lakini someni twaliini Majma'u Zawaidi cha Hafidh al-Haythami juzu ya 3 jalada la pili ukurasa wa 43 mpaka wa 44, maswahaba wakitoka janaiza bali kijihirisha kwa istighfari, kujihirisha tu hiyo kwa sauti kubwa, kitoka istighfari kwa sauti kubwa. Je, ni sauti si sauti hiyo? Na hapa la tatba'u janazata bi sautin, kwenye ilmu ya nahwu ni mufradi iliyo nakira, huwa ni sauti aina yote, na wala nari huumu ni kwa moto namna yoyote. Nyinyi mkimtukua maiti usiku hamtukui taa, basi na itakuwa imekhalifiwa pia Mtume.
Na ukisema tumetukua taa kwa sababu ya makhafa ya ndia, Madina ni zaidi, kuna majabali, matonga ya nini wakati wa Mtume, mambo ambayo kama ni mbona hakunena kwa mufradi iliyo nakira, sauti ni mufradi iliyo nakira na nari mufradi iliyo nakira, mufradi iliyo nakira huwa umu, yani huwa ni moto aina yote na sauti aina yote, hata hiyo watanga kwa ufai. Huko mwenye hoja nyingine, swala lingine, umetosheka mwenye nyana lori, umetosheka, huna swala. Haya.
Ila swala tena ni katiti hapo. Ruksa kwa kuuliza ya pili.
Haya.
Mushkili wa adhani ya kwanza ya Juma.
Adhani ambayo kwamba yalotiwa ya kwanza ni Sayyidina Uthman bin Affan. Aliiweka katika Az-Zawra. Zawra wenye kufasiri wengine wamenena ni nyumba yalikuwa kubwa ya mwanamke. Wengine wamenena nyumba hiyo karibu ya soko. Wengine wamenena hiyo yenyewe ilikuwa ni soko. Aliiweka adhani ile kwa sababu mtu ataka kuitayarisha, kama kufuta ndevu, kama nguo zako kufukiza fukiza ndo nini na mengineyo, kuita na bahiwe watu waizatiti zatiti wawe tayari kwenda kuswali Juma. Haikuwekwa na Mtume, mbala na Sina Abubakari, mbala na Sina Umar, lakini Sina Uthmani khulafa urashidina. Ukimfuata Sina Uthmani umefuata amri ya nani? Ya Mtume. Kwa ukali kumfuata nani? Mtume. Na mtu akinena sitaki mimi mpaka alilofanya Mtume. Haya, sikizani basi. Wakati wa Mtume hakuuona mswahafu kwa ito lake, haukuweko mswahafu, haukuweko. Yalikuwa imeandikwa katika magogo ya mtende, imeandikwa katika mifupa ya ngamia. Qur'ani imeandikwa katika majiwe membamba mbali mbali. Na wakati wa Sayyidina Abubakar Siddiq mwanzo haikuweko mswahafu mpaka walipoendewa zita zali ya mama kwa Musailamati Kadhabi. Walipoendewa katika zita hizo za Yamama kukapiganwa, maswahaba wakafa wengi wengi na makafiri kama mtanga. Katika jumla maswahaba waliokufa wengi walikuwa ni mahafidhi al-Qur'an. Sayyidina Umari akamwendea Sayyidina Abubakar Siddiqi nyumbani kwake, akamwambia innal qatla fil yamama qad istahara. Umeona katika hadithi katika Bukhari? Umeona? Innal qatla fil yamama qad istahara, kuuawa katika Yamama kumeendelea. Naona ikiwa mambo kama haya Qur'ani itapotea, mahafidh al-Qur'ani wote wengi wameuawa. Naona tuikusanye Qur'ani tuifanye kama msahafu. Sayyidina Abubakari akashutuka, akamwambia anafalu ma lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tufanye jambo ambalo kwamba hakulifanya mtume wa Mwenyezi Mungu. Akamwambia wallahi inna dhalika la khairu. Sayyidina Umar, wallahi na apa katika jambo hilo ni la khairi. Tumiwa asilifanya mtume kiwa linalo khairi utendani kufanywa hapo hapo. Mwenyezi Mungu moyo wa Sayyidina Abubakar Siddiqi akaukundua, mimi naambia kwa kifupi, akaukundua moyo wake. Sasa yeye Sayyidina Abubakar Siddiqi ndipo alipotoka akamwendea Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit ni mtu mwenye bidii na hima, ni mtu mwekevu sana, ni mtu hodari sana. Akamwendea khalifa alokuweko Sayyidina Abubakar Siddiqi na khalifa atakayekuwa wa pili Sayyidina Umari, wakamwendea nani? Zaidun bin Thabit. Sasa angaliani hapo. Sasa Sayyidina Abubakar Siddiqi sasa akamwambia Zaidi, imetutokea Qur'ani tuikusanye, yani tufanye msahafu. Zaidi aliruka kamjibu nani? Akamwambia anafa'alu ma lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakari naye akamjibu akamwambia wallahi inna dhalika la khairu, na hapa kwa Mungu haka jambo hilo lina khairi. Na khalifa hali ya Sayyidina Abubakar Siddiq amekubali hapo kwa jambo hakulifanya mtume likiwa lina khairi lafaa kutendani kufanywa. Tumfahamu sio? Hapo ndipo bwana Zaidi akatukua kazi hini kukusanya na kuwaita watu, kuweka mashahidi, wewe walipokea iye, wewe walipokea iye, wewe walipokea iye, shahidi yako nani, shahidi yako nani, ila bwana Khuzaima. Bwana Khuzaima mtumi alinena, ushahidi wa Khuzaima ni ushahidi wa watu wawili. Huyu hakutakwa shahidi wa pili, yeye tu peke yake kwa kuheshimiwa nani?
Mtume mwenyewe. Na hapa palikuwa kuna kiswa. Mtume alinunua ngamia kwa Badui. Aliponunua ngamia kwa Badui, Mtume akamwambia nenda kukutukulia pesa zako. Badui ni Badui bwana. Kaipatia mchapo wa pesa nyingi ngamia, Akamuzia ule, lakini hayaondoka ngamia. Mtume imekuya na pesa. Kia kaambia ngamia, kamruka. Kamwambia hukununua ngamia, sikukuuzia ngamia. Na Mtume hapana shahidi hata mmoja hapo. Ghafla imetokea Bwana Khuzema. Bwana Khuzema akauliza kunani? Akaambiwa huyo minuuzia ngamia. Nani alina maneno hayo? Nabii una Muhammad. Kwa kadhaa nimetoka nimekwenda kutukua pesa huniruka. Akamwambia mimi ni shahidi umemuuzia ngamia. Mimi umemuuzia? He, Mtume ni mwaminifu, kashutuka. Khuzema ulikuwa lini wewe? Kaambia wewe ni mwaminifu wa hai wa Mwenyezi Mungu. Wewe ni mwaminifu wa dunia na akhira, utaina urongo kwa nini? Mrongo ni huyu mishahidi tu. Ndio Mtume kanena shahadatu Khuzaima, shahadatu rajulaini. Shahadatu rajulaini kama ushahidi wa Khuzaima, shahadatu rajulaini ni kama ushahidi wa watu wawili. Ndio kapewa heshima hiyo kusitakwe. Basi Mtume mswahafu hakuuona ndugu zangu. Haukukusanywa, ulikusanywa na maswahaba. Na si tu hatujui zitabu zimeandikwa hapo, maswahaba hawakutia fataha, hawakutia kasiri, hawakutia dhuma, hawakutia tashdidi, hawakutia mada, hawakutia tanwini. Kumeenda kukengezwa. Hajjaj bin Yusuf kati zake na mmoja Qur'an zomtae Sheikh Abdul Al-Farsi ndio aliotia fataha, tia kasiri, kati ya dhuma, na kumeongezwa mpaka sasa. Basi sasa huo mswahafu kukusanywa kwa madhhabi hayo, kwanza huo mbida, na kule kutia zile irabu na nukta ni bida ya pili. Na Sheikh Muhammad Abdul Wahabi katika kitabu chake Adabul Mashi ila al-Masjidi amenena kule kuandikwa sura katika ule mswahafu mbida. Sasa imekuwa miswahafu yote ndugu zangu, tuikusanye tuipige moto, tuketi hivi hivi. Hamutaki msahaba, mtakaye mtume. Haya anauliza tena ndugu zangu, ambia Mtume Muhammad msikiti wake haukuwa na madirisha, bimu zake magogo ya mtende, sakafu yake kwenu nyinyi hankuwa makumbi ya mtende, sio nena makuti ya mtende ya kuwekwa tu yao. Hati yake haikutiwa simiti, haikutiwa lolote, ni mtanga na changarawe, hakutandika hata kikeka. Huyu ndiye Sheikh Lamin amesema hapa. Ikiwa hamnisadiki mimi nionyeshe kitabu cha Sheikh Lamin. Hakutandika chochote Mtume. Awakamwendea maswahaba. Sheikh Lamin ametuambia maswahaba hao walikuwa matajiri, wangaliweza kumjengea Mtume msikiti wa dhahabu na fedha. Wakamwambia tukutengezee msikiti. Akawaambia la, arisha kaarishi, arisha kaarishi ni matia ni kibanda kama kibanda cha Musa. Sasa kuna bidhaa kuu kama hii alokata mwenyewe. Bidhaa nyingine yoyote iweza kukisiwa, pengine angalipenda mtu. Mtume mikataa mwenyewe, hataki msikiti mzuri, hataki msikiti kutandikwa, hataki msikiti kutoa sakafu usivuje, hataki lolote. Imeandikwa ndani ya kitabu namna yake msikiti tena hadi kibanda kama kibanda cha Musa. Hivi waliotengeneza misikiti ni masahaba. Hivi sasa leo tukitengeneza misikiti, na Sayyidina Umar alipotengeneza msikiti anena akinu nasa anil har, na wahifadhi watu na joto, lakini kusitiwe rangi hii wala rangi hii. Hivi sasa basi misikiti yetu ni mizuri, hawa wasotaka ile alilofanya Mtume. Mitaimbo kesho jama, mitaimbo kesho jama, misikiti ivunde tena, ivunde itekole na simiti tena, ndolewe majambi na mabisati tena, isitiwe mabanka tena, kusitiwe minara tena, kusitiwe lolote, zushi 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 hizo tena, bid'a alioikataa Mtume.